Waislamu, katika masiku haya ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu tujipime sisi, tuangalie sisi masafa ya Mtume na sisi tuko wapi na wapi. Kama tuko karibu naye, tujue kwamba sisi ni katika wale ambao Mungu amewasema ndani ya Qur'an, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu maiya hii, walladhina ma'ahu, wale waliokuwa pamoja naye, sio pamoja naye alikuwa anakaa naye kwenye meza moja. Nyinyi pia inawezekana mkawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mtakapokuwa yale ya Mtume mko nayo. Kuna haja kubwa ya kujipima, huruma yetu sisi na ya Mtume ipo sawasawa? Mbona alikuwa akiwajali maskini? Sisi je, tuna mikakati gani katika kuwajali maskini? Lakini si hivyo tu, tuna mikakati gani katika kuuondoa umaskini katika jamii? Naomba nirudie tena maneno haya. Tuna mikakati gani sisi kama Waislamu kuhakikisha kwamba huu umaskini unasambaratika katika jamii ya Waislamu? Lau kana alfaqru insanan laqataltu. Mmoja katika masahaba wakubwa anasema, lau huu fakiri umaskini ombaomba ungekuwa mwanadamu, mimi ningemkata shingo huu. Sasa huruma hii ya Mtume ya kuwajali maskini, sisi tuko wapi nayo? Katika jambo la kuhuzunisha na la kusikitisha, ukijaribu kuhesabu NGOs, ukijaribu kuhesabu taasisi za kuwashughulikia mayatima za wasiokuwa Waislamu ni nyingi mno kuliko za wale wanaoitwa Waislamu. Ukijaribu kuangalia huduma za kijamii zinazotendwa kuelekezwa kwa jamii ya wanyonge wasiokuwa na uweza, mustadhafun, kwa wasiokuwa Waislamu ni nyingi zaidi kuliko huduma za Waislamu zinazoelekezwa kwa wanyonge. Wakati kumbe sisi dini yetu ndiyo nambari 1 tuelekeze huduma. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, huyu aliyezaliwa katika masiku haya anasemaje? Anasema afdalul ibadati khidmatun nas. Virozo na maajabu Sheikh Hija. Afdalul ibada, ibada bora ni kuwatumikia watu.